Mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, ni tarehe 1 mwezi Septemba 2023. Tupo hapa katika klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo, ambako kama ulivyoona timu ya jeshi kutokea Malawi tayari imewasili hapa kwa ajili tu ya kushiriki shindano la mkuu wa majeshi la NMB CDF Trophy 2022. Kabla ya kushiriki shindano hili, watapata nafasi ya kushiriki shindano la Combat Fido, ambapo timu ya jeshi ya Tanzania itashindana na timu ya jeshi kutokea Malawi, na kwa namna moja ama nyingine tutaweza kukujuza ambayo yamejiri ama yatajiri kuhusiana na shindano hili la Combat Fido, na kusiungana nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis.
Okay. Mi kwa majina naitwa Brigadier General Kalino. Mimi ni captain wa Malawi Defense Force team. Tumekuja huku kucheza CDF Trophy na tumeleta raia kutoka EBR au ametoka Lilongwe Golf Club, wapo 11, 11 na sisi tipo 11, total ni 22. But I would like also to extend gratitude to General Mkunda for his invitation to Malawi Defense Force, to his counterpart General PV Phiri, who is not with us due to other commitments back home. Sisi ni wenyeji hapa. This time maybe it's 5 years, 6 years tunakujaka hii kwa hii ya CDF Open, and tumejiandaa vizuri and tunataka tuchukue hiyo cup ya CDF tuende nayo Malawi.
My name is retired General Odillo. I've been CDS for Malawi and retired in 2014. This is my second visit or coming to Tanzania. I was here 2 years ago, played golf on the same golf course of Lugalo. But so far, I would like to express my sincere gratitude to the people of Tanzania, the TPDF, and the entire management of Tanzania Defense Force for their warm welcome since we arrived yesterday. So far, things are moving nicely. The programs are quite on set. And on this trip, we have also included members from the Lilongwe Golf Club. These are civilian golf players who have come with us. But also, I've come with my colleague, former MDF commander, General Nundwe. We are all representing the current MDF commander, General Phiri, who is not with us today. But we are representing him. And so far, things are running very, very smoothly indeed.
Anything about golf to Tanzania?
Yes, the golf here in Tanzania has always been a developed sport. We have seen a lot of participation from members of the TPDF playing in golf, and we are also learning something from that. In Malawi, we're also trying to develop a program where we can include our soldiers to participate in golf. And this sport is growing. And in fact, we have been in relationship between TPDF and MDF in terms of golf. So this has been an exchange visit, which has been happening on each and every year. So our coming here The next 10 will be TBDF Lugalo team coming to Malawi to play towards the end of this year. But we are like sisters and brothers, and we cherish the warm, friendly relationship between the two countries, which is also helping to enhance that cordial links and understanding between the two countries. Thank you. Okay.
You're welcome.
Jina yangu ni Gesho Mchima. Timu yetu inatoka Lilongwe, Malawi. Tunataka tushinde kikombe na kupeleka nyumbani. Asante.
Naitwa Brigadier General Michael Luwongo mstaafu, mwenyekiti wa TPDF Lugalo Golf Club. Leo tupo hapa kwenye viwanja vya Lugalo tukiwa na wageni wetu kutoka Malawi. Miaka yote imekuwa tunawaalika wanajeshi wenzetu, lakini safari hii tumepata na wageni wa ziada ambao ni wachezaji raia kutoka klabu ya Lilongwe ambayo ni klabu yetu rafiki kule Malawi. Kwa hiyo kwa ujumla wageni wote wameshafika na wengine wameshaanza kuingia viwanjani, na leo ni shindano maalum ni kama la kuwageni kusoma uwanja. Sasa kwa gofa huwezi ukatembea tu kiwanjani kusoma uwanja, unaosoma uwanja kwa kucheza mchezo. Kwa hiyo leo tunaita combat fido kwa sababu leo ni mchezo wa wanajeshi wa timu ya Lugalo pamoja na wanajeshi wa kutoka Malawi. Ndo sasa hivi mchezo umeshaanza kama mnavyoona. Kwa ujumla mashindano yote mwaka huu maandalizi yote yako tayari kwa 100%. Zawadi zimeshaletwa zote, na zawadi za mwaka huu ni za aina yake, haijawahi kutokea kwa sababu nilikuwa sitaki kusema, lakini sasa umefika muda sasa niseme kuwa mwaka huu mshindi wa jumla wa shindano hili la mkuu wa majeshi ataondoka na pikipiki aina ya Boxer 125. Iko ndani pale imetulia. Na wengine watapata television smart kuanzia inchi 55, inchi 45. Ni zawadi kubwa kubwa. Pamoja na wale professionals ambao leo wamemaliza mashindano yao, wao zawadi zao huwa ni fedha taslimu, na si ni bahasha mzuri kwa kweli, watafurahi.
Samahani mwenyekiti, umesema kuna wageni ambao mmekuja nao, wengine askari, wengine ni raia. Je, idadi yao ikoje?
Kwa upande wa wageni wa kijeshi tuna idadi kama wachezaji 13, na upande raia na wenyewe wamekuja 13 pia. Kwa ni idadi nzuri tu, wachezaji ni wengi na wote wana ari ya kucheza. Na actually hawa raia imekuwa mara nyingi wanatuulizia lini tutakuja Dar es Salaam tucheze Lugalo. Safari hii wamekuja wakiwa na furaha na mapokezi walioyapata wamefurahi sana. Imebidi tukatishe usajili juzi kwa sababu idadi ambayo ilikuwa inazidi kumiminika tusingeweza kuweza kumudu mpaka leo hii ambayo tayari tutawachezesha humu ni wachezaji 196. Hii ni rekodi ambayo haijawahi kutokea, na bado kuna wengine wamewekwa wa akiba, kwa hiyo wanazidi 200 na kitu. Tumeweka akiba, kama mtu atakosekana basi yule ambaye amekosa nafasi tutamchomeka hapo acheze.
Kwa jina naitwa Dr. Edmund Bernard Mndolwa, ni mchezaji wa Lugalo Golf Club, niko katika timu ya Generals Team hapa. Tumefurahi sana kupata wageni wetu kutoka Malawi. Ni wageni wazuri ambao na hii tournament tulianza siku nyingi, na kila mwaka tunakwenda kwao na kila mwaka wao wanakuja kwetu. Kwa hivyo tumefurahi sana kuwa wenyeji wao kwa wakati huu. Naona wakati huu wamekuja wengi zaidi kuliko miaka yote mingine, kwa hivyo ni mwaka wa baraka. Asubuhi niliongea na Jenerali Waitara ambaye ndio jenerali mwanzilishi wa kiwanja hiki. Ametoa salamu zake nyingi sana kwa wageni. Kwa bahati mbaya ana kazi maalum ya kitaifa nje ya Dar es Salaam, lakini ametoa salamu zake zote. Tunashukuru sana kupata wageni hawa. Tunategemea kiwanja ni kizuri, kimetengenezwa vizuri Green ziko fast kidogo, lakini wao green zao kule kwao ni fast sana, kwa hivyo watacheza vizuri hapa tunategemea. Tunawashukuru sana uongozi wa klabu hii, General Luongo na wenzake ambao wametengeneza kiwanja hiki, na tunategemea wageni wetu watafurahi sana katika siku hizi mbili tatu ambazo watakuwa hapa.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, kama nilivyokujuza hapo awali, tupo katika klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo, na kwa namna moja ama nyingine nimekuambia timu ya Malawi ama timu ya jeshi ya Malawi imewasili hapa kushiriki shindano hilo la NMB CDF Trophy 2023. Na kabla ya hapo wamepata fursa ya kushiriki shindano la Combat Fido ambapo timu ya jeshi ya Malawi inashindana na timu ya jeshi ya gofu kutokea hapa Tanzania. Na vile vile kuhusiana na NMB CDF Trophy 2023 umemsikia hapo mwenyekiti wa klabu hii Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luwongo amejuza kuwa kuna zawadi nyingi nyingi msimu huu ukitofautisha na zawadi zilizopatikana katika msimu uliopita, yani mwaka jana. Na kwa wachezaji ama mshindi wa jumla atapata nafasi ya kujinyakulia pikipiki aina ya boxer na zawadi nyinginezo. Mimi naitwa Hamadi Kombo na kusihi ungana nasi hasa kuanzia siku ya kesho tuweze kukujuza matukio yote ambayo yanajiri kutoka hapa TPDF Lugalo Golf Club kuhusiana na shindano la NMB CDF Trophy 2022. Na kukumbusha, naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tukutane siku ya kesho.
Golf Tanzania.